Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Pokea, pokea. Baba, pokea sifa. Haleluya. Baba, pokea sifa. Sifa za mioyo yetu. Baba, pokea sifa. Haleluya. Baba, pokea sifa. Ay, ay, ay. Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, Baba, Baba.
Asante, asante, asante. Asante Baba, pokea sifa. Amen. Tunapoanza ibada nyingine, ibada ya meza ya Bwana.
Tuombe. Mtakatifu, kutufungua na kutuweka huru. Baba hai. Amen.
Amen. Asante. Kama sema kwenye matangazo ya kwamba hili ni agizo na agano letu kati yetu na Mungu. Yesu Kristo alipokuwa duniani aliomba tufanye hivyo kwa kumkumbuka, na leo ni siku ya kumbukumbu, tunakwenda kumkumbuka. Amen. Leo tunaomba tenzi.
Pita usogee pale mbele. Pitia huko.
Msalabani Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi mwana wa Mtakatifu aliokoa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Bwana Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, kwake uone uzima, mwana wa Mungu.
Basi bado kuna ile ya mama kabla hawajanani.
Akakitwaa kikombe akasema, na hii ndiyo damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu, na fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu, na tushiriki. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wetu. Tunakumbuka Bwana ulipigwa pale msalabani ili utukomboe watoto wako. Nasi Bwana tunashiriki kikombe hiki. Bwana ukawe nasi, ukatujalie kwenye maisha yetu. Ukatuwezeshe pale Bwana ambapo tumeshindwa, Mtakatifu, ukasimame kila mbele yetu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu ukasimame nasi, ukatulinde kwa kila kitu ambacho Bwana tutashindwa, Bwana ukatuongoze. Damu yako Bwana ikatusafishe kwa magonjwa, kila kitu Bwana Yesu ambacho tumeshindwa wanadamu. Katika jina la Yesu Kristo nikuomba na kushukuru. Amen.
Amen. Naomba tukae. Yesu, tunaomba Mungu ujidhihirishe kwenye maisha yetu, nguvu na mkono wako usimame katikati yetu. Kwa jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako. Amen. Asante. Wakati huu kanisa tutasimama, tunakwenda kuabudu tayari kwa ajili ya chakula cha kiroho.
Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah,
Nasema hivi, don't move to your position, because when you move God comes, hata kupata kwenye nafasi yako. Utanielewa tu. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Sijui walimkasirisha nini Mungu. Anamtuma nabii Ezekieli, anasema kwa wale watu wa Israeli, taifa la Israeli, wale watu wa mataifa ambao wameniasi. Na anasema usiwaogope. Ukienda mbele anarudia usiwaogope, na kusisitiza usiwaogope. Uiogope michongoma, lakini usiwaogope wao. Uwaendee watu hao waasi walioniasi, ukasimame kwa nafasi yako. Inawezekana uko hapa leo, lakini haujasimama kwenye miguu yako, unatumia miguu ya watu wengine. Ndio Biblia inasema simama kwenye nafasi yako. Haleluya. Muulize jirani yako, hii ni miguu yako? Sasa usije ukafikiri nazungumzia hii miguu ya mwili. Muulize tena jirani yako, hii ni miguu yako? Muulize, una uhakika? Simama, simama. Mfuate mtu mmoja, muulize, hii ni miguu yako? Nataka kutoa usingizi. Wewe uliyekaa sawa, ina maana miguu sio yako. Mazingira ya kawaida unaweza kuona uko sawa, lakini nakwambia hauko sawa, kwa sababu hata kama unasoma chuo kikuu, wewe maksi zako ni kuangalizia maksi majibu ya watu wengine, hujasimama kwenye nafasi yako. Wewe ambao umepewa kazini cheo, hauwezi kutoa maamuzi mpaka ukamuulize mke wako, wewe hujasimama kwenye nafasi yako. Wewe ambaye huwezi kuimba kwaya mpaka uongee na watu wanne watano, umseme mwenyekiti, umseme mwalimu wa kwaya, umseme na mchungaji, ndio uje kanisani, haujasimama kwenye nafasi yako. Na anasema uende ukawaambie, usiwaogope, nimekuchagua wewe, uwapelekee ujumbe. Anataka mtu mwenye misimamo asimame kwenye msimamo, akawaambie wale habari zao. Ukisimama kwa nafasi ya mtu mwingine, hautatimiza ndoto na makusudi ya Mungu. Hebu pause dakika moja, jiulize tu, hivi mimi nimesimama kwenye nafasi yangu? Ukisoma Biblia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 3, kuna hadithi ya nabii Samueli akiwa amezeeka. Biblia, nabii Eli akiwa amezeeka, na Samueli kijana wake anamfuata. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, lakini taa ilikuwa haijazimika, yani kibali kilikuwa kinawaka, mamlaka ilikuwa inawaka, nafasi yake ilikuwa inawaka, muda wake na kwa Mungu na mawasiliano yake yalikuwa yanawaka. Tena aliishi hekaluni kwa Bwana. Mara ya kwanza usiku Samueli akamwendea akasema, baba umeniita? Akasema, sikukuita mimi, nenda kalale. Akaenda kalale. Mara ya pili Samueli akaenda akasema, Bwana umeniita, lakini alikuwa Mungu anayemwita. Akamwendea Eli akasema, hapana, sikukuita, nenda ukalale mwanangu. Mara ya pili. Mara ya tatu tena akaenda akaitwa, maana alikuwa hamjui Bwana, akakataa akasema sio. Mara ya tatu ilipofika akamwambia sasa, nenda ukalale na usikilize vizuri. Akaenda akalala, lakini Eli alimwambia, safari hii ukisikia hiyo sauti useme, mimi hapa Bwana, sema nami. Haleluya, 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 haleluya. Mimi hapa Bwana, sema nami. Let me tell you, huyu mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu hakuwa kwenye nafasi yake, na ndio maana Mungu alikuwa asemi naye, ni kwa sababu alikuwa anasimama kwenye nafasi ya Eli. Alipotambua akasimama kwenye nafasi yake, Mungu akasema naye. Oh, saa nyingine hatujibiwi maombi kwa sababu hatujasimama kwenye nafasi yetu. Saa nyingine uchumi unatusumbua, hatujasimama kwenye nafasi yetu. Nataka nikwambie leo, umehamisha biashara, Mungu ana taarifa. Alikuwa anajua uko Miomboni, saa hizi uko Kihodombi. Mungu anakutafuta Miomboni, wewe uko Kihodombi. Yaani ni mambo tofauti kiroho, hauwezi kufanikiwa wewe. Mungu alijua umeolewa, kumbe umemkimbia mume wako. Mungu alijua umeoa, kumbe umekimbia mke wako. Huwezi kufanikiwa wewe. Alijua ni Mtoto wa fulani na sasa nyumbani kwenu hauendi, hautafanikiwa kwa sababu umeasi familia yako. Ni hatari. Na kama nakwambia huku, Mungu akaja kwenye bustani ya Edeni. Na hapa wanawake na wanaume mnisikie mlioa na kuolewa. Akasema Adamu uko wapi? Akusema mko wapi? Alisema Adamu uko wapi? Because alimpa wajibu Adamu asimame kama kiongozi wa familia. Na kubali iko delegation of power, mgawanyo wa madaraka upo, ingawa Afrika unasumbua sana. Ukimpatia mtu nafasi aidha kuroge au kuua, achukue nafasi yake. So kufundisha uongozi tunapata tabu sana, kwa sababu tunatakiwa kweli tugawanye madaraka, lakini watu wana overpower, yani wanaenda juu ya wewe uliyemwagiza. Wewe wimbo umemwambia mtu kipimo cha hapa mpaka pale ni futi 6, nataka uchanganye mchanga debe 2 kwa simenti 1. Yeye anaweka mifuko 3 na nondo 20, amekutia sawa. Ni kwa sababu wewe kiongozi ukusimama kwenye nafasi yako na yule akusimama kwenye nafasi. Akaenda akasema Adamu uko wapi? Mungu alikuwa na nafasi ya kukutana nao wote wawili mahali alipowaagiza. Walikuwa na meeting point. Kumbuka, mtu anayekupenda atakuwa na nafasi ya kukutana na wewe. Mungu alikuwa anakutana nao wanadamu kwa wakati muafaka na mahali walipokubaliana. Siku alipoenda pale, Adamu na Hawa wapo. Akasema Adamu uko wapi? Nataka nikwambie Hawa alikuwa kiongozi, lakini msaidizi kiongozi. Sio kama unanielewa Nicholas. Hakuwa mchungaji, msaidizi kiongozi. Akaja nyoka akaongea na Adamu, wakapiga porojo Adamu na tunda lile kwa mume wake. Kumbuka huyu mwanaume aliyekuwa leader wa nyumba angeweza kukataa, naye akaanza kula tunda lililokatazwa, wakashiriki pamoja. Huyu msaidizi amempa kiongozi na kiongozi amekula, lakini kesi ikaja kwake, Adamu uko wapi? Simama kwenye nafasi yako. Mwambie jirani yako, simama kwenye nafasi yako. Oh, unajua, akaja huyu akasema hapana, sikukubali maagizo. Na ninyi wanaume kwenye familia zenu, simameni kwenye nafasi zenu. Hivi anayetakiwa kufundisha kitchen party ni mwanaume ni mwanamke? Kwa nini sasa wanawake mnafundishana wenyewe kwa wenyewe? Mnajuaje mahitaji ya wanaume? Sio Alex, kama mnanielewa. Mnakazana tu mwalimu mzuri wa kitchen party. Kwa hiyo anakuja amejichukua nguo fupi humu, labda tayari katika miaka 20, unajua ndoa, peleka maji, unajua ndoa, jisugue, usishike simu ya mume wake. Sio mahitaji ya wanaume hayo. Wanawake simameni kwenye nafasi zenu, mkawaalike wanaume, waambie nyinyi wanaume mnataka nini kwetu, mbona hamtulii? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nasema ya kwamba kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Wewe mwanamke simama kwenye nafasi yako. Wewe mwanaume simama kwenye nafasi yako. Wewe mtoto simama kwenye nafasi. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Chanzo cha kilio kwenye ndoa leo, chanzo cha ndoa kuharibika. Kwa maka iko wapi mama?
Kwa jina la Yesu.